Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema kubwa ambayo ameiachilia hasa katika hizi nyakati za mwisho. Biblia inasema katika siku za mwisho Bwana atamwaga Roho wake pasipo kipimo. So tupo kwenye nyakati ambazo utawala wa Roho Mtakatifu unaendelea kufanya kazi na yeye ndo mtendaji mkuu wa serikali ya ufalme wa mbinguni. Lakini nataka nikwambie wewe Mkristo au mtu wa Mungu mambo muhimu sana ambayo natamani tujifunze leo. Kwanza, jambo la muhimu la kwanza uelewe, Ukristo bila maarifa ni mgumu sana. Ili Ukristo uenjoy maisha kuwa ndani ya Kristo, inahitaji sana maarifa ya kiungu, inahitaji sana knowledge, inahitaji sana ufahamu. Na ndio maana ufahamu wa nini? Ufahamu wa kumjua Mungu kwanza. Ndio maana Biblia inasema hivi, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo hayo mema yatakapokujia. Na ni namna gani unaweza ukapata ufahamu? Ufahamu unapatikana kwa kujifunza neno la Mungu. Kwa kadri unaendelea kujifunza neno na neno la Mungu linaendelea kuingia ndani yako, linaanza kubadilisha maisha yako na kukufanya uishi ndani ya Kristo kwa ushindi mkubwa. Lakini pia unapokosa maarifa inafanya uishi maisha ya mateso angali uko ndani ya Kristo. Kwa kuna Wakristo ambao wamemkiri Kristo na Kristo yuko ndani yao, lakini bado anateseka. Kama unasoma neno nakumbuka kwa habari ya wanafunzi walikuwa ndani ya boti na Yesu, lakini Yesu alikuwa ndani ya boti amelala, lakini ghasia zilikuwa zinakuja kwenye maisha yao. Lakini kwa sababu wao hawakujua waliye naye, hawakumjua uwezo alionao, wakaanza kushangaa, wanataka kuzama. Lakini alipoinuka na kwenda kumuita Yesu, unajua kile ambacho Yesu alifanya. So unaweza kuwa na Yesu ndani ya boti yako, unaweza kuwa na Yesu kwenye haya maisha. Haizuii dhoruba kuja kwenye maisha yako. Dhoruba itakuja tu, changamoto zitakuja tu, lakini maarifa ulionayo kwa habari ya Yesu Kristo yanaweza kuwa sababu ya kuondoa ile dhoruba ambayo inayatesa maisha yako. So ndio maana nakwambia kati ya kitu na kihitaji baada ya kuokoka ni maarifa. Unahitaji maarifa sahihi kwa habari ya Kristo, kwa habari ya ufalme wa mbinguni, ili uweze kuishi maisha ya ushindi ndani ya Kristo. Kuokoka ni jambo namba moja, lakini maarifa ni jambo muhimu sana kwa Mkristo. Na ndio maana Biblia haijaishia hapo, inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. So maarifa ni kitu ambacho kitakuhifadhi, kitakufanya uishi na uwe salama ukiwa ndani ya Kristo. Mimi nimeshuhudia walokole wengi wameokoka, lakini wanateseka maisha yao, hawana amani, hawana furaha, wanaishi maisha ya shida, lakini wamemkiri Kristo. Yes, najua many of them. Na wengine ni waombaji, atakwambia nimefunga siku 7 kavu, nimefunga siku 3 kavu, lakini sioni mpenyo. Subia nikwambie, eneo la maarifa linalohitaji maarifa, ukifunga haina maana kwamba utavuka. Kuna baadhi ya vitu havihitaji kufunga ili uvuke, vinahitaji upate maarifa fulani ili uvuke. So sio kwamba mfungo na maombi ndio kila kitu. No, kuna baadhi ya maeneo ili uvuke, aina ya ufunguo unaohitaji unaitwa knowledge au revelation au maarifa. So leo nilikuwa nataka nifundishe kwa habari ya kitu kinachoitwa mikono, nguvu ya mikono. Kalabazuveledia. Kwa nini mikono kibiblia? So nataka uone haya mambo, lakini natamani tuanze kujifunza kwanza kutoka kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili mlango wa 4 na ule mstari wa 16. Na nataka tujifunze ili kuyafungua maisha yako. Kilichofanya ukwame hadi leo na uwe hapo ulipo, uishi maisha hayo unayoishi, ni kiwango cha maarifa ulionayo. Kiwango cha maarifa kikiongezeka, kiwango cha maisha kinabadilika. Kuna baadhi ya vifungo vinafunguka pindi ufahamu wako unapoongezeka. So hebu msomaji wetu tusomee Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 16.
Nasoma Wakorinto wa pili mlango wa 4 mstari wa 16 na unasema, kwa hiyo hatulegei, bali ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Yes. Huyu ni Paulo anasema, kwa hiyo hatulegei. Angalia kitu anachosema Paulo, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, anazungumzia lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kati ya jambo ambalo nataka uelewe, mwanadamu ni wawili ndani ya mmoja, lakini waliojigawa katika sehemu kubwa tatu. Kuna mwanadamu ni wawili ndani ya mmoja. Kuna mtu wa ndani, Waingereza wanasema the inner man, lakini pia kuna mtu wa nje ambaye wanazungumzia kwa habari ya the outer man. Tunapozungumzia kwa habari ya utu wa nje au mtu wa nje, tunazungumzia kwa habari ya mwili, na tunapozungumzia kwa habari ya mtu wa ndani tunazungumzia kwa habari ya roho pamoja na nafsi. Kwa hiyo mwanadamu amejigawa katika makundi makuu mawili, mtu wa nje na mtu wa ndani. Mtu wa nje ni mwili ulionao, lakini mtu wa ndani ni roho na nafsi ulionayo. Sasa Paulo anatufundisha kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 4 mstari wa 16, anasema kwa hiyo hatulegei. Hapo anasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, anazungumzia kwa habari ya mwili, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Anafanywa upya siku kwa siku. Ninachotaka ukione kwamba mwanadamu ni wawili ndani ya mmoja, mtu wa ndani na mtu wa nje. Lakini maisha ya mwanadamu, mtu mama ni mtu wa ndani. Tunazungumzia roho ya mwanadamu pamoja na nafsi ya mwanadamu, ambao ndo tunaita the inner man. Huyo ndo mtu mama au huyo ndo mtu chanzo, na huyo ndo anayeamua aina ya maisha ya mwanadamu wa mwilini. Maisha ya mwanadamu ya mwilini yanategemea sana mtu wa rohoni. Japokuwa tunaishi kwenye dunia ambayo watu wengi wanamjali mtu wa nje kuliko mtu wa rohoni, na ndio maana maisha ya watu wengi yanapata shida, maisha ya watu wengi yamekuwa magumu. Kwa sababu gani? Wanaishi vice versa. Unakuta mtu wa nje anakula, anakunywa, anavaa vizuri, anapata kila anachokihitaji, lakini unakuta mtu hana muda wa kuimarisha mtu wa ndani. Kwa hiyo unakuta mtu wa ndani amekondeana, lakini mtu wa nje ana nguvu. Sasa Paulo yameenda vice versa, anasema tulegei, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Nafikiri naeleweka hapo kwamba mtu wa ndani ni mtu muhimu na ndo mtu mama. Okay, hebu nizungumze kwa lugha hii. Mtu wa nje anamtegemea mtu wa ndani ili kuweza kuishi. Ujanja wa mtu wa nje ni yule mtu aliyoko ndani. Yaani mtu wa nje hana nguvu isipokuwa yule mtu wa ndani ameamua awe na nguvu. Na ndio maana Paulo anasema hatulegei, ijapokuwa mtu wetu wa nje anachakaa, lakini mtu wa ndani anafanywa upya siku kwa siku. Mtu wa ndani tunazungumzia kwa habari ya roho ya mtu. So ni muhimu sana uweze kumuimarisha mtu wako wa ndani. Mtu wako wa ndani unamuimarishaje? Moja kati ya kitu kinachomuimarisha mtu wako wa ndani ni fasting, mifungo. Mifungo inamuimarisha mtu wa ndani. Lakini kingine kinachomuimarisha mtu wa ndani ni neno. Neno ambalo mtu anasoma, neno la Mungu, the word of God. Kadri ya mtu anavyojifunza neno la Mungu, lile neno la Mungu linakuza na kuinua misuli ya kiroho. Kwa hiyo inamfanya mtu wa ndani kuwa na nguvu. Na ndio maana mtu yote ambaye anasoma neno kwa wingi, anafunga, huyo mtu anakuwa na mtu wa ndani yake anakuwa imara sana. Lakini kingine ambacho kinamuimarisha mtu wa ndani ni prayer au maombi. Kwa hiyo ni muhimu sana uelewe haya mambo kwamba unakuta mtu mwingine ameinvest kumuimarisha mtu wa nje ambaye ni mwili, anavaa vizuri, anakula vizuri, lakini mwisho wa siku hana muda na kumuimarisha mtu wa ndani. Na ndio maana unakuta watu wengine wanakufa kizembe, maisha yao yanaharibiwa kizembe. Kwa nini? Kwa sababu mtu wao wa ndani ni dhaifu. Na nataka uelewe hichi kitu, shetani anapopambana na mtu huwa hapambani na mtu katika ulimwengu wa mwili au hapambani na mtu wa nje, huwa anapambana na mtu wa ndani. Na ndio maana Paulo anasema vita vyetu si juu ya damu na nini na nyama, vita vyetu ni katika ulimwengu wa nini? Wa roho. So mtu wa roho, mtu roho, ukiona mtu anakufa mwilini, Ujue hiyo ilianza kufa kutoka ndani ya roho ya mtu. So nataka uone haya mambo ya muhimu sana hapa leo tunapozungumza na kujifunza kwa habari ya mikono. Kila unachokiona mtu wa nje anacho na mtu wa ndani pia anacho. Mtu wa nje ana mikono, mtu wa nje ana kichwa, mtu wa nje ana miguu. Lakini hivyo hivyo pia mtu wa ndani ana kichwa. Hivyo hivyo mtu wa ndani ana mikono. Hivyo hivyo mtu wa ndani ana miguu. Viungo vyote ambavyo mtu wa nje anavyo na mtu wa ndani anavyo, hadi tumbo la kiroho. Kwa mfano, neno la Mungu ni chakula. Mtu anapokula huwa linaenda kumeng'enywa kwenye tumbo la kiroho. Na ndio maana unakuta mwingine hawezi kusoma neno, yaani akisoma neno dakika mbili amelisahau. Ina maana tumbo lake la kiroho liko vibaya. Kwa neno la Mungu halikai. Ni sawa na mtu ambaye anakula chakula afu kinatapika muda huo huo. So ndio maana you have to be very very understanding. Mtu mwingine anasoma neno anasema mimi sielewi neno. No. Kwa sababu anatapika, ana muda dakika mbili amesahau, kwa sababu tumbo lake la kiroho haliwezi kutunza neno. Na neno ni chakula. Kwa nataka uelewe haya mambo yako very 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 spiritual. Mikono ipo kiroho, miguu ipo kiroho. Na ndio maana Biblia inazungumzia kwa habari ya kufungiwa utayari katika nini? Miguu. Ule utayari hatufungi kwenye miguu ya damu na nyama, kuna miguu ya kiroho. Utayari unafungwa wapi? Miguuni. Na ndio maana adui anapopiga utayari apigi miguu ya damu na nyama, anapiga miguu ya kiroho. Ila manifestation yake utaanza kuiona kwenye ulimwengu wa mwili. Unaanza kukata tamaa, unashindwa kwenda, kumbe umeua utayari wako kwenye miguu ya kiroho ambayo uko nayo. So kila kitu unachokiona kwenye ulimwengu wa damu na nyama kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho. That's why you have to be very careful. Kwa sababu shetani au adui yako anapotaka kudili na wewe, hadili na wewe kwenye ulimwengu wa mwili, anadili na wewe kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana lazima uwe unajiimarisha na kuwa na nguvu kwanza kwenye ulimwengu wa roho, alafu ndio ujiimarishe kwenye ulimwengu wa mwili. Usifanye vice versa. Unakuta mtu Jumatatu mpaka Ijumaa hakuna siku amefunga, hakuna siku amepata muda wa maombi, hakuna muda amepata wa kusoma neno, hakuna muda amepata wa kwenda kufanya sacrifice. Alafu analalamika maisha yake magumu, maisha yake hayaendi, lakini kumbe mtu wake wa rohoni alishakufa muda mrefu. Mtu wa rohoni huwa anaishi na pia mtu wa rohoni huwa anakufa. Unakumbuka Mungu alipoambia wakina Adam na Eva kwamba siku mtakayotenda dhambi mtafanya nini? Mtakufa. Lakini unagundua akina Adam walitenda dhambi na waliendelea kuishi na akawafukuza kwenye bustani ya Eden. Alipokuwa anazungumzia kile kifo, hakuwa anazungumzia kifo cha ulimwengu wa damu na nyama, alikuwa anazungumzia kifo cha ulimwengu wa roho. So ile dhambi ilipoingia iliua mtu wa ndani au mtu roho. Maana mtu roho huwa anakufa kwenye mazingira yoyote ambayo yamezingirwa na dhambi. Ndio maana Biblia inasema kwa maana mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. So nini nataka niende hapo? Nataka unielewe kwamba mtu ni roho mwenye mwili anaishi ndani ya mwenye nafsi anaishi ndani ya mwili. Kwa hiyo tafsiri nyepesi ya mtu, mtu ni nani? Mtu ni roho mwenye kitu kinachoitwa mwili na anaishi, mwenye kitu kinachoitwa nafsi na anaishi ndani ya mwili. Mtu ni nani? Mtu ni roho mwenye nafsi na anaishi ndani ya kitu kinachoitwa mwili. Kwa mwili ni nyumba ya nani? Ya roho. Na huyo roho anamiliki kitu kinaitwa nini? Nafsi. Japokuwa siku nitakapokuwa nafundisha kwa habari ya nafsi utanielewa. Nafsi inaweza ikamilikiwa na mwili, lakini pia nafsi inaweza ikamilikiwa na roho. Ukiona mtu anafanya sana matendo ya mwilini kama uzinzi, uasherati, uongo, kiburi, huyo mtu ujue ameenda mwilini. Kwa nafsi ikimilikiwa na mwili, mtu anafosiwa kufanya matendo ya mwili. Lakini nafsi ikimilikiwa na roho, mtu anajikuta anafanya matendo ya roho. Kwa sababu nafsi ni kama receiver, ina receive. Ikipokea kutoka kwenye mwili inafanya kile cha mwilini. Kama mwili una nguvu, kwa hiyo ina send signal nyingi kwenye nafsi. Kwa hiyo nafsi inajikuta inalazimishwa kutuma signal tena kwenye mwili za kufanya matendo ya mwilini. Lakini roho ikiwa na nguvu, ndo unakuta mtu anapenda kufunga, anapenda kuomba, anapenda kusoma neno, anapenda kuabudu. Kwa sababu gani? Roho yake iko active na ina nguvu kuliko mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. So leo nataka utuelewe kwa habari ya, nimekwambia mtu wa ndani. Mtu wa ndani ni ana viungo vyote ambavyo mtu wa mwilini anavyo. Na ndio maana wakati mwingine unajiota kwenye ndoto umeenda mahali fulani, unajiona huko mahali fulani, si ndio?
Ukiwa kule unajiona wakati unafanya kile kitu unajiona una mikono, una miguu, umevaa nguo, umefanya nini. Yaani mtu wa ndani na yeye ana mavazi. Kuna mavazi ya kiroho mtu anakuwa nayo. Na ndio maana kuna mwingine anajiona usiku anatembea uchi. Ujue amekunyang'anya vazi katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Tunaelewana eh? So kila kitu ambacho unakiona ni kimeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili ni manifestation, ni ulimwengu wa udhihirisho wa kile kinachoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Unapomuona mtu maskini, ujue kwenye ulimwengu wa roho ni maskini. Unapomuona mtu tajiri, ujue huyo kuna kitu kakimiliki katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nawaambiaga maskini wanaoomba sana, ukikutana na tajiri ambaye haombi sana, mheshimu, maana tayari ana nguvu ya rohoni ya kumiliki utajiri. Maombi yako mengi yamekushinda, ila amefanya umeshindwa kumiliki. So nenda kwa mtu mwenye nguvu ya rohoni akupe nguvu ya kumiliki utajiri. Acha kiburi. Tunaelewana? Kwa sababu utajiri hauanzi kumilikiwa kutoka kwenye ulimwengu wa mwili, unaanza kumilikiwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana unaona watu wanaenda kwa waganga kutafuta utajiri. Kule kwa mganga, mganga yupo kiroho, he is very spiritual. Tunaelewana? Watu wanaenda kwenye makanisa wanaomba na wanapata utajiri. Ujue huyo mtu ana neema na anamiliki kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Pesa ukipewa, ukimiliki mwilini kabla hujamiliki rohoni utakufa. Tunaelewana? Chochote kile ili uweze kukimiliki na kukitawala lazima umiliki roho yake kwanza. Chochote ambacho hujamiliki roho yake hauna uwezo wa kukitawala. Tunaelewana eh? Nisikilize niwaambie. Ili uweze kumiliki gari lazima umiliki roho ya gari. Gari ina roho, ndio maana gari inakufa na gari inaharibika. Simu ina uzima. Unajua, ushasikia simu yangu imekufa, ina maana ina uzima. Uzima wa simu ukiondoka, simu inakuwa useless. So kumiliki kitu chochote ni lazima umiliki roho ya kile kitu kwanza, kwa sababu hauwezi ukakiamuru kitu na ukawa na mamlaka na kitu kama hujafanikiwa kumiliki roho yake. Tunaelewana? Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana mtu kuwa na nguvu katika ulimwengu wa roho na kumiliki vitu katika roho, alafu baadaye utaanza kuona vinadhihirika katika ulimwengu wa damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. So nataka leo uelewe kwamba mwanadamu kama mwanadamu ni wawili ndani ya mmoja. Sasa na nimekwambia mtu wa ndani naye ana viungo vyote ambavyo viko kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Sasa nataka uone hichi kitu muhimu sana leo. Mwanadamu wa rohoni ana mikono, mwanadamu wa rohoni ana miguu, mwanadamu wa rohoni ana tumbo. Yaani viungo vyote ambavyo viko kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho ndio chanzo chake. So hata adui anapopambana na mtu huwa hapambani na mtu kwenye kila eneo. Anaangalia yule mtu wa rohoni maeneo fulani ya kupambana nayo. Moja kati ya eneo ambalo adui huwa analiwinda la mwanadamu au mtu wa rohoni ni eneo la kichwa cha mtu. Eneo la pili ambalo adui huwa analiwinda sana ni eneo la mikono ya mtu. Na eneo la tatu ambalo adui analiwinda sana kwenye ulimwengu wa roho mwanadamu ni eneo la miguu ya kiroho ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. So nataka twende tuelewane kwa habari ya mikono. Nataka tujifunze kwa habari ya mikono kwa sababu mikono kiroho, mikono kiroho imebeba nini? Kwa sababu watu wengi hawajui, watu wanafikiri tu mikono. Unapoona hii mikono, mikono imebeba roho. Mimi nilikuwa najiangalia mikono yangu hata nikifanya hivi, kuna kitu nakisikia. Mimi mikono yangu hata nikijiwekea hivi, najisikia uwepo fulani kwenye mikono yangu, kuna nguvu kwenye mikono. Ndio maana ninapoweka mikono juu ya wagonjwa, Biblia inasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. So kuna mtu anaweza akakuwekea mkono akakuhamishia magonjwa. So mikono sio mikono tu, mikono ipo kiroho. Nishakutana na mtu miaka ya nyuma, yule mtu alishika ng'ombe, nikaona ng'ombe anakaa chini mwenyewe hadi anaanza kuumwa hadi anataka kufa. Kwa kumshika tu ng'ombe. Ng'ombe alikaa chini hadi akataka kufa. Nini? Huyo mtu ana roho ya mauti, mikono yake imebeba mauti. Kuna watu mikono yao imejaa mauti tu. Chochote atakachoshika lazima kife. Tunaelewana? Kuna watu mikono yao imebeba uhai kama Yusufu. Aliingia kwenye nyumba ya Potifa, kila alichoshika na kila alipoenda palifanikiwa. Tunaelewana? Mikono. Nilikuwa naongea na mtu mmoja nikamwambia, anasema bwana, nilimkaribisha mtu kwenye banda langu la kuku. Aisee, alipoingia yule mtu, kuku alianza kufa, sio kawaida. Aina gani ya roho iliyo kwenye mikono ya mtu?
Na ndio maana kuna mtu mwingine unaweza kukutana naye ukamshika mkono tu ghafla ukasikia amani inapotea kwenye mwili wako. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya roho ya mtu uliyeshikana naye mkono. So mikono ni lango kubwa la kiroho ambalo Mungu analitumia, au ni lango la kiroho. Kati ya lango kubwa pia la kiroho ni mikono. Ndio maana mara nyingi watu wengine watashuhudia ninapoombea watu na washika kwenye mikono. Kwa nini? Kwa sababu I know nini nakiingiza kutokea kwenye lango linaloitwa mikono. Lango jingine la kiroho ni hichi kichwa hapa, forehead. Biblia inasema nanyi mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Mikono hapa. Lango hilo. Miguu ni lango pia kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. So nataka uelewe nguvu ya mikono au mikono imebeba nini kiroho. Nataka uende na tuelewane. Mikono katika ulimwengu wa roho ni imebeba silaha za kivita. Mikono katika ulimwengu wa roho imebeba silaha za kivita. Silaha za mapambano ya kiroho kwenye ulimwengu wa roho zimebebwa kwenye mikono. Zaburi ya 18, msomaji wetu anaweza kutusaidia. Zaburi ya 18. Nataka unielewe, mikono kiroho imebeba silaha za kivita. Zaburi ya 18, 32 mpaka 34.
Nakwenda kusoma Zaburi 18 mstari wa 32 mpaka 34 unasema, Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Miguu yangu anaifanya kuwa ya kulungu
Kurungu. Leo hatujifunzi kwa habari ya miguu. Ila angalia, anasema Mungu anaifanya miguu yangu kuwa ya kurungu.
na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita,
Ananifundisha mikono yangu vita.
vita, mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba.
Mikono yangu ikaupinda upinde wa shaba. Haya, soma pia Zaburi ya 144 mstari wa kwanza na wa pili. Nataka nikufundishe, anaifundisha mikono yangu vita. Na ndio maana sometime unapokuwa kwenye maombi ya vita najikuta nafanya hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa nini? Kwa sababu moja kati ya silaha hatari ya kiroho ni mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu unaweza ukashikana naye tu hivi mkono akakuingizia kitu mpaka ukashangaa. Nilikuwa naongea na mtu mmoja miaka fulani, akasema alishikana na mtu fulani, ghafla akasikia moto kwenye mikono yake. Hebu tusomee Zaburi ya 110 144, 144 mstari wa kwanza na wa pili.
Zaburi 144 mstari wa kwanza na wa pili unasema, na ahimidiwe Bwana mwamba wangu,
Yeah. Huyo Daudi anahimidiwe Bwana mwamba wangu,
anifundishaye mikono yangu vita,
anifundishaye mikono yangu nini? Vita.
vidole vyangu kupigana,
Vidole vyangu kufanya nini? Kupigana.
kupigana. Mhisani wangu, boma langu, ngome yangu na mwokozi wangu.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hichi kitu anasema, na anifundishaye mikono yangu nini? Vita. So moja kati ya silaha ya kiroho ni mikono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nikawa naona kwenye ulimwengu wa roho nimeshika bonge la bunduki na nawateketeza maadui, nawateketeza maadui, nawateketeza maadui, yaani nawapiga wanakufa. Nini? Kwa sababu Mungu akitaka kukuimarisha wakati wa vita unayopigana, anapotaka kuachilia silaha za wewe kwenda kupambana, Mungu anaimarisha mikono ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kiroho mikono imebeba uwezo wa kivita. Bwana Yesu asifiwe. Imebeba silaha za kivita. Kwa ndio maana wakati mwingine adui huwa anapiga mikono ya mtu. Kwa nini anapiga mikono ya mtu? Ili kumuondolea ule uwezo wa mtu kupambana kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine huwa wana sense katika ulimwengu wa damu na nyama, mikono yao inauma au mikono yao inadhoofika, na hawajui kwamba ni vita inayoendelea kwenye ulimwengu wa roho, wanaondolewa uwezo wa kupigana vita kiroho. Bwana Yesu asifiwe. So ni muhimu sana uelewe hii kitu kwamba ulimwengu wa roho unapopambana, unapigana kwa target. Unapigana kwa target. Na moja kati ya maeneo ambayo huwa wana target ni mikono ya mtu. Na ndio maana mikono ya mtu kwa watu ambao wanajua, ambao wameamua kuokoka na kumtumikia Mungu katika uaminifu, kati ya eneo ambalo wanalilinda ni mikono. Na huwezi ukaondoka asubuhi kabla hujaombea mikono yako, kwa sababu mikono ndio iliyobeba silaha za kivita.
Ndio maana mtu mwingine kama nikienda kuweka mikono tu hivi kwa mtu mwenye pepo, unashangaa analipuka pepo. Kwa nini? Kwa sababu mikono imebeba nini? Silaha za kivita. Ikimgusa mtu mahali ambapo ana shida, unakuta kile kilichokuwa kimekaa pale kinaondoka. Kwa nini? Kwa sababu mikono imebeba silaha za kivita. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe pia kitu kingine kilichobebwa na mikono. Mamlaka ya kiroho ya mtu ipo kwenye mikono ya mtu. Hiyo ni pointi ya pili. Mamlaka ya kiroho ya mtu ipo kwenye mikono ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina nyingi za mamlaka. Kuna mamlaka ya kinywa, mamlaka ya miguu, lakini pia kuna mamlaka ya mikono. Lakini moja kati ya eneo ambalo limebeba mamlaka ya kiroho ni eneo la mikono. Mikono kuna nguvu ya mamlaka ambayo imebeba. Na watu wengi mtashuhudia, mara kadhaa nimekuwa nikiona kwenye maono, unapewa ufunguo, means ufunguo maana yake mamlaka. Wakati mwingine unaona anapewa fimbo mkononi. Nini maana yake? Mamlaka ambayo umekabidhiwa katika ulimwengu wa roho. Sasa ile mamlaka huwa inakabidhiwa kwenye mikono. Na ndio maana wakati mwingine Mungu anapotaka kuiondoa mamlaka yako, anakuondolea hiyo mamlaka, anaiondoa kwenye mikono. Hebu tusomee Isaya 9 mstari wa 6. Nataka nikuonyeshe kitu.
Isaya 9 mstari wa 6 unasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake.
Uwezo wa kifalme utakuwa wapi? Bega ni nini?
Begani mwake.
Bega ni sehemu ya mkono. Ukitaka kujua askari maana mamlaka gani, angaliaga hapa pia. Kwa sababu mamlaka yake inaonekana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine anapewa fimbo askari. Unaona ile fimbo anapewa wapi? Kwenye mkono. Ni ishara kwamba amepewa mamlaka. Tunaelewana? Hata Mungu huwa anaweka mamlaka ya kiroho kwenye mikono ya mtu. Na ndio maana lazima ujue namna ya kuilinda mikono yako na kuiombea mikono yako, kwa sababu mikono yako imebeba mamlaka kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni muhimu sana uelewe hichi kitu. Nataka pia uone kwenye kitabu cha Ezekiel 30 mstari wa 21 kwanza. Nataka uelewe hichi kitu. Mikono imebeba mamlaka kiroho. Na ndio maana Mungu Yesu ama Mungu alipokuwa anapambana na Farao, angalia alimuondolea nini? Alimuondolea mamlaka. Biblia inasema akavunja mkono wa Farao. Kuvunja mkono ni kumvunjia mamlaka aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipoivunja tu mikono ya Farao, Farao akawaruhusu wana wa Israeli watoke Misri kwenda nchi yake. Soma Ezekiel 30 mstari wa 21 kwanza.
Ezekiel 30 mstari wa 21 unasema, mwanadamu, nimeuvunja mkono wa
Nimeuvunja mkono wa nini? Nimeuvunja mkono wa nani?
Farao mfalme wa Misri, na tazama, haukufungwa ili kuutia dawa, haukuzongwa kwa kitambaa.
Unaona? Sasa angalia Mungu anapopambana na Farao, eneo la kwanza aliloenda kulifanya ni kuvunja mkono Farao. Alipovunja mkono alivunja mamlaka yake. Muda mwingine unajikuta kwenye ndoto umevunjika mkono. Kwa lugha nyingine umeondolewa mamlaka kiroho, au unaota umenyang'anywa ufunguo, au unaota umenyang'anywa ufimbo. Kwa lugha nyingine kwamba umeondolewa mamlaka kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Na muda mwingine unaota unapewa ufunguo au fimbo, au unawekewa nyota kabisa kwenye mikono yako. Kwa mikono imebeba mamlaka kiroho. Na ndio maana mikono ya mtu wa Mungu lazima iwe inaombewa kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini eneo la tatu ambalo au kitu cha tatu ambacho kimebeba mikono, mikono ya mtu imebeba nguvu ya kiutendaji kimafanikio. Ukiona mtu amefanikiwa kwenye haya maisha, ujue mikono yake ina nguvu. Sio nguvu ya mwilini, nguvu ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Ezra 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Aise, nguvu ya kiutendaji kimafanikio. Ulishaona watu anaanza kujenga nyumba lakini hafanikiwi. Hakuna jambo anafanya linafanikiwa, linafika mwisho. Ujue huyo mtu ana shida kwenye mikono yake. Sasa huyu mtu ili aweze kufanya mambo hadi afanikiwe, yafike mwisho, na lazima mikono yake iongezewe nguvu. Mikono yake ikiongezewa tu nguvu, huyu mtu lolote anafanya linafanikiwa. Ukiona wewe unafanya jambo lolote, kila unaloanza linaishia njiani, Kila unalogusa halifiki mwisho, ujue mikono yako haina nguvu. Unakuwa na kitu kinaitwa unfinished business. Everything. Kwa sababu chochote, mamlaka na uwezo wa kufanya jambo likafika mwisho inategemea uwezo na nguvu iliyo kwenye mikono ya mtu. Tunaelewana? Nguvu ya kiutendaji ya mtu ipo kwenye mikono ya mtu. Soma Ezra 4 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Basi adui za Yuda Benyamini waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wamemjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabeli.
Hawa jamaa walisikia huyu jamaa anamjengea Mungu hekalu, nyumba ya Mungu.
Na wakuu wa mbari za mababa wakawaambia, na tutenge sisi nasi pamoja nanyi, tujenge sisi nasi pamoja nanyi.
Angalia hawa jamaa walipogundua hawa jamaa wanajenga nyumba ya Bwana, wakasema na sisi tunataka tujenge pamoja na nyinyi hiyo nyumba ya huyo Bwana,
Kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi.
kwa maana na sisi tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi. Nakumbuka, hebu utaendelea hapo. Nakumbuka miaka ya nyuma tulienda mahali panaitwa Kariakoo, tulikuwa tunataka kutengeneza hizi podium za madhabahu, na tukafika mahali tukakutana na vijana. Tulivyouliza majina yao tulijua ni Wakristo, lakini tukawapa kazi ya kutengeneza podium wakagoma, wakanataka bei kubwa sana kwa nje ya kiwango kile tulichokuwa nacho sisi. Tukaenda mahali fulani tukakuta vijana wa Kiislamu. Tulipoambia kazi ya Bwana, wao hawakutaka kujua gharama ya kile kitu. Yaani walisema leteni tu hela hii, tukawapa hela ambao walikuwa wanataka, hela ya kawaida kabisa. Waliposikia ni kazi ya madhabahu, I say wote walikuwa wanataka kufanya ile kazi. I say walifanya ile kazi inapofika jioni, kazi ya siku mbili ikaisha ndani ya siku mbili. Na walifanya ile kazi kwa ufanisi wa ajabu sana, alafu kwa hela ya kawaida sana. Tukawauliza, mbona nyinyi mmeng'ang'ania hii kazi? Wakasema, I say kazi ya madhabahuni waga ikataliwi. Ila unakuta kuna walokole wanasema hadi sifanyi kazi ya kanisa. Kuna watu wanajua how to conquer the blessing. Wanajua namna ya kuteka baraka kutoka kwenye nyumba ya Bwana. Huwezi ukaenda kudeki madhabahu ya Mungu aliye hai na mikono yako ikabakia kama ilivyo. Huwezi ukaenda kushona vitambaa vya madhabahuni mikono yako ikabakia kama ilivyo. Ujue uwe na uhakika kuna nguvu utakayoibeba itaingia kwenye mikono yako kutokana na ile kazi ambayo umeifanya. Sasa hawa jamaa waligundua kwamba huyu jamaa anafanya kazi ya kumjengea Bwana nyumba, tunaelewana, au hekalu au nyumba ya kuabudia. Na wao wakawaambia wana wa Israeli, na sisi tunataka kumjengea Bwana wenu, maana sisi tunamtafuta huyo Mungu wenu. Angalia huyo jamaa alichomwambia.
Kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi twamtolea dhabihu tangu zamani za Esarhadoni mfalme wa Ashuru,
Hapo angalia, nao wanasema nasi tunamtolea dhabihu huyu Bwana wenu, sio wa kwetu, no, ila ni wa kwenu, lakini sisi tunampelekeaga sadaka zetu. Mimi mara kadhaa napokea sadaka za Waislamu, na wengine wanakuja wanasema, bwana, mimi nataka niendelee kuwa Muislamu, lakini namwamini huyu Yesu wako uliye naye, yaani mimi ninamtaka, yaani hii sadaka yangu, na ninapokea sadaka zao.
aliyetupandisha mpaka hapa. Lakini Zerubabeli na Yoshua na wakuu wengine wa mbari za mababa katika Israeli wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi,
Sasa hawa jamaa wakawazuia, wakasema si hatutaki kujenga pamoja na nyinyi, hatutaki. Unajua kwa nini waligoma? Waligoma kwa sababu baraka ambazo sisi tunapata na nyinyi msipate. Sisi hatutaki, sisi ni Waisraeli, mtuachie, kwa sababu tunajua hii kazi ni ya baraka na baraka zetu ni za kwetu wenyewe tumejenga. Sasa unajua Waafrika wengi wanapokea misaada kutoka Ulaya kuja Afrika. So kazi, baraka zote za kazi ya Mungu inafanyika Afrika zinaenda Ulaya. Ndio maana unakuta Ulaya wataendelea kuwa Ulaya na Afrika itaendelea kuwa Afrika, kwa sababu unakuta makanisa mengi yaliyoko Afrika yamejengwa na watu wa Ulaya. Wa Afrika mtu unakuta akiambiwa mchango wa ujenzi wa kanisa na ama kanisa, kwa sababu hajui faida iliyopo kwenye ujenzi wa nyumba, kujenga nyumba ya Bwana. Agani kwa mtu mwenye ufahamu akisikia nyumba ya Bwana inajengwa anakimbilia, anasema nguzo moja hapo nitajenga mimi, madhabahu yote hiyo niachie mimi. Sasa hao jamaa walijua, hao jamaa wakija kujenga, aise hizo baraka watachukua. Wakasema aise hatutaki, hatutaki. Endelea.
Bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israel nyumba, kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Ndipo watu wa nchi wakaidhoofisha mikono ya watu wa Yuda.
Umeona hawa jamaa walipogundua wamekataliwa, wakasema sasa nyinyi hamtujui, wakaenda kuwaloga mikono yao. Biblia inasema wakaidhoofisha mikono
ya watu wa Yuda. Wakawasumbua walipokuwa wakijenga. Wakawaajiri washauri juu yao ili kuwapinga kusudi lao.
Angalia eneo aliloenda kutarget, eneo la mikono. Unakutaga watu wanajaribu kufanya project alafu ile project haifiki mwisho. Nini? Wamepigwa mikono yao. Hawa jamaa walipogundua kwamba hawa jamaa hawataki sasa na sisi tujenge ili tuchukue baraka, wakaenda kudili na mikono yao. Tunaelewana? So mikono ni moja kati ya kitu cha kiroho. Na ndio maana naambiaga walokole, sio mikono yako ili iwe na upako, ili ifanye kazi nzuri. Sio kila kitu unashika. Sio kila kitu unashika. Tunaelewana? Wanatuzidi watu wa mataifa wanapoingia kumwabudu Mungu wao wananawa mikono, miguu na nini, watu wa mataifa. Wanafanya kimwili, lakini they know the consequence, wanajua matokeo. Kwa nini mikono? Mikono imebeba kitu cha aina gani kiroho? So nataka uone hii kitu. Soma pia Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12.
Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12 inasema, atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikiwa kazi yote ya mkono wako.
Angalia, Mungu anabariki kazi ya nini? Unajua maana ya baraka? Baraka ni nguvu ikuwezeshayo. Maana ya baraka, baraka maana yake ni nguvu. Maana ya baraka ni nguvu ya kukuwezesha. Maana ya laana, laana ni nguvu ya kukufanya ushindwe. Yaani ukisikia mtu anasema Mungu nitabariki, mimi nitaweka nguvu kwenye mikono itakayokuwezesha. Angalia ile nguvu anaiachilia kwenye mikono. So Mungu akitaka ufanye jambo hilo na lifanikiwe, anaachilia baraka, anaachilia nguvu kwenye mikono. Unakuta ile jambo linaanza kwenda tu wepesi na linafanikiwa tu, linafanikiwa nini? Kumbe kuna nguvu ambayo imewekwa kwenye mikono inaitwa baraka. Hebu soma pia Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 17 na 18. Rudi mlango wa 8, nataka uone hapo kitu. Unajua watu wengi hawaelewi haya mambo. Ndio maana mtu anashika kila kitu kwenye haya maisha. Kuna vitu hutaki kushika ili kulinda mikono yako. Tunaelewana? Kuna maombi lazima ujue namna ya kuombea mikono yako. Na sio kila kitu unaruhusu kila mtu anashika kwenye maisha yako. Kuna mtu kama nilivyokuambia mimi anaweza akaja akashika mnyama tu, mnyama hadi anakufa.
Kumbukumbu la Torati 8:17 na 18 nasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio.
Angalia, usiseme ni nguvu zangu na uwezo wa mikono
wangu ndio ulionipa utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliyowapa baba zako.
Kwa sio nguvu zako wala uwezo wako, sio uwezo wa mikono yako, ni uwezo wa Mungu, maana Mungu ndiye akupaye nguvu. Hizo nguvu zinaachiliwa wapi? Kwenye mikono za wewe kupata utajiri. So unapomuona mtu anamiliki utajiri, ujue mikono yake ina nguvu kiasi gani ya kumiliki. So hebu tuendelee kitu kingine, labda baraka za mtu zipo kwenye mikono ya mtu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 48 utasoma kwa muda wako. Mwanzo 48 utagundua kwa habari ya walikuwa ni watoto wa nani wale? Watoto wa Yusufu, ambapo Yusufu aliwapeleka ili waende kubarikiwa na baba yao mzee Yakobo, si ndio? Mzee Yakobo lilipofika pale likageuza mikono namna hii. Sasa unajua baraka zinazopita kwenye mkono huu ni tofauti na baraka zinazopita kwenye mkono huu. So baraka za mkubwa likapeleka kwa mdogo na za mdogo likapeleka kwa mkubwa. Yusufu anaambia babake, hapana, sivyo hivyo baba. Baba anambia tulia wewe, najua ninachokifanya. So ndio maana unapoombewa mtumishi akiweka mkono huu tofauti na akiweka mkono huu. Kinds of blessing ambazo zinapita kwenye mkono huu ni tofauti na baraka zinazopita kwenye mkono huu. Na ndio maana mzee Yakobo alifanya namna hii. Tunaelewa? Kwa watoto wa Yusufu wakati wanawabariki.
Alitaka kiendelee kile kile kilichokuwa kwa Yakobo na Esau. Bwana Yesu asifiwe. Mdogo alinyang'anya baraka za mkubwa. So baraka za mtu zipo kwenye mikono ya mtu. Tunaelewana? Na adui anajua akipiga mkono huu kuna kitu gani amezuia, na adui anajua akipiga mkono huu kuna kitu gani amezuia. Kuna watu wengine wa mikono yao haishagi kuwasha, alafu anasema hela hela, anapata zenyewe 200 200. Wewe una mapepo kwenye mikono yamefunga mikono hiyo, njoo uombewe. Kuwasha mikono haina maana kwamba wewe umebarikiwa, haina maana kwamba utapata hela. Wewe tangu umeanza kuwasha mikono lini hadi leo umetajirika? Kuna muda mwingine kuwashwa mikono ni ishara ya kwamba una mamizimu yamefunga baraka zako. Njoo ufunguliwe hiyo mikono. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi nawaambiaga watu, yaani watu wanaishi kwa elimu za dunia hii, sio kwa mujibu wa elimu ya Mungu. Ni nani kakwambia kuwasha mikono ni ishara ya kupata hela? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Nani aliyewaroga nyinyi Wagalatia? Ni nani? Alafu ungejua matajiri waga hawana hiyo, hawajui hayo. Wewe maskini ndio una nani? Wewe sijui nikwambie, aina baraka zilizowekwa kwenye mkono huu, adui anajua. Ndio maana hata Biblia inasema hivi, kuna mkono uliobeba utajiri na heshima na kuna mkono uliobeba wingi wa nini? Siku. So adui anapotaka kuvunja utajiri na heshima, kuna mkono anapiga, na anapotaka kuondoa wingi wa siku, kuna mkono anapiga, kwa sababu utajiri na heshima na wingi wa siku upo kwenye mikono ya mtu. Halo. Tutasoma Mithali 3 mstari wa 16. Tusome. Mithali 3 mstari wa 16. Unajua shida, watu wengi hawataki kusoma neno, na maisha yetu yanapoharibika tunasema Mungu ametuacha. No, we are ignorance. Ni upumbavu wetu wenyewe unatutesa. Hatuna maarifa ya kiungu, kwa hatujui namna sahihi ya kuomba. Soma Mithali 3:16.
Mithali 3:16 inasema, ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume.
Angalia, anasema ana wingi wa siku kwenye mkono wake wa nini? Wa kuume. Kwa mkono wa kuume umebeba wingi wa siku.
Utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Na utajiri na heshima katika mkono wako wa nini? Kwa hiyo shetani akipiga mkono wako wa kushoto ameondoa utajiri na heshima. Shetani akipiga mkono wako wa kuume ameondoa wingi wa siku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So kuna vitu vingi kwa habari ya mikono. Hata nguvu ya kuteka na kumiliki ipo kwenye mikono. Utasoma kwa muda wako Mwanzo 37:21 na Kutoka 2 mstari wa 19. So tungekuwa na muda mwingi wa kutosha zaidi, tungeendelea kujifunza, lakini tunaamini kesho Mungu atatupa neema zaidi, tutaendelea kujifunza kwa habari ya kitu kinachoitwa mikono. Ninachotaka uelewe kwamba mikono ni moja kati ya kitu cha kiroho ambacho unapaswa kukiombea mara nyingi. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.